Vya Leaders Club kutokana na matengenezo yanayoendelea kutengenezwa kwenye viwanja vile. Kwa hiyo tamasha lipo kama kawaida. Tamasha litafanyika hapa Dar es Salaam tarehe 9 mwezi wa 4, na tamasha letu la Pasaka litafanyika katika viwanja vya Leaders Club. Maandalizi ya tamasha ya Pasaka yanaendelea vizuri sana. Waimbaji wengi wameshathibitisha kushiriki katika tamasha hilo. Tuna waimbaji wengi kama vile Faustine Munishi, tuna waimbaji wengi kama vile dadangu Upendo Nkone, tuna John Lisu, tuna Christopher Mwahangila, tuna waimbaji wako wengi tu ambao watashiriki kwenye tamasha la Pasaka. Wako waimbaji kutoka na nchi mbalimbali ikiwepo Rwanda, ikiwepo Kongo, ikiwepo Kenya. Kwa hiyo tamasha limeunganisha waimbaji tofauti tofauti. Na tamasha letu la kipindi hichi tumelileta katika utaratibu mwingine kwa sababu tuna muda zaidi ya miaka 8 hatujafanya tamasha la Pasaka. Kwa hiyo tukaona tamasha la kipindi hichi litakuwa tamasha la Pasaka tulifanye bure. Halitakuwa na kiingilio, litakuwa ni bure. Tamasha la Pasaka litafanyika katika viwanja vya Leaders Club hapa hapa Dar es Salaam, na hakutakuwa na kiingilio. Na tamasha letu la Pasaka ni la kusherehekea sikukuu ya Pasaka, na pia litakuwa ni tamasha la kumshukuru Mungu kwa uongozi wake mama yetu Mama Samia Suluhu Hassan, kwa sababu mama huyu amechukua madaraka kwenye kipindi kigumu na ametuongoza. Wengi wameongea maneno mengi sana, lakini rais wetu Mama Samia ametuongoza kwa kipindi cha miaka 2 na tumeona uwezo wake, miradi mingi inaendelea, kila kitu kinaenda vizuri, tuna uhuru wa kuabudu, tunafurahi, tunaishi kwa amani na utulivu, shughuli zinaendelea kama kawaida. Kwa hiyo tuna sababu ya msingi ya kumshukuru Mungu kwa sababu nchi yetu ilipita kwenye kipindi kigumu.
Maandalizi tayari yako tayari kabisa. Uwanja tayari tumeshaupata Leaders kama wenzangu wametoka kuongea hapa, lakini pia waimbaji wote wamesha confirm kama ambavyo tumeweza kuambia tangu mwanzo kwamba tutakuwa na waimbaji kutoka Kenya, Rwanda, wote wamesha confirm waimbaji ambao tumeshawataja tayari. Waimbaji wa Tanzania na wenyewe wamesha confirm John Lisu, Upendo Nkone, Christopher Mwahangila, Sifaini Mwabuka, Jessica BM, Beatrice Mwaipaja, Ambwene Mwasongwe, pamoja na waimbaji kutoka Kenya kama Tumaini Akilimali, kutoka pamoja na mwingine kutoka Kenya kama Faustine Munishi. Kwa hiyo waimbaji ni wengi sana, lakini pia kwenye maandalizi ya sound tumeshajipanga vizuri, tumesha confirm na kampuni nzuri kabisa ambayo itafunga muziki pale.
Sisi ni familia na safari hii tumekuja kivingine. Kimya wetu ulikuwa ni wa kujipanga. Tamasha la Pasaka lipo na watu wengi wanamfahamu Msama Promotion na wanajua kwamba inajulikana wazi kabisa kwamba tamasha la Pasaka miaka yote Msama Promotion ndio wanaofanya. Kwa hiyo nataka niwaalike watu wote. Hakuna kiingilio safari hii, ni bure kabisa. Siku ya mtoko unaojielewa. Unapiga, unauramba, unapiga pilau, unashiba, alafu tunakutana viwanja vya Leaders Club. Kwa maelekezo zaidi, Leaders Club ni kama unakwenda Kinondoni makaburini. Ukifika maeneo yale, mtu yoyote ukiuliza tu nionyeshe viwanja vya Leaders Club, anakuonyesha kwamba pita hivi umefika, kwa sababu inakuwa ni karibu na hapa. Karibuni sana tarehe 9 mchana. Karibuni sana Leaders Club. Tumtukuze Bwana, tumshukuru Mungu. Ni tamasha la Pasaka. Tunamshukuru Mungu kwa kumfufua Yesu Kristo ambaye alitufia msalabani. Lakini tunakutana kumwambia Mungu asante kwa miaka miwili ya mama. Mungu amemuonyesha njia, amemsaidia. Hata sasa sisi tunasema Bwana ni Ebeneza, amemsaidia mama. Na mimi nitakuwepo nikihudumu siku hiyo. Waimbaji wengi tu watakuwepo, lakini na mimi nitakuwepo. Mwambie Yesu, mwambie anaweza yote. Yesu mwambie. Eleweka kama umeokoka, eleweka kama unaye Yesu, eleweka unasali wapi, kanisa.